Jamani, kunani Harmonize naye? Na imekuwaje tena Singeli na Harmonize wapi na wapi? Habari HBTV, habari yako wewe ambaye ndo kwanza unafungua habari hii na kukutana nasi hapa live HBTV. Naomba tu nikwambie karibu sana kwenye channel yetu pendwa au channel yako pendwa ya HBTV. Lakini tu kama ulikuwa labda bado hauja subscribe channel hii, make sure unafanya hivyo sasa. Lakini pia unabonyeza alama ya kikengele ambacho kitajitokeza kwa ajili ya update zaidi. Bana, wiki hii imekuwa ni mfululizo wa ngoma za Harmonize ambazo zimekuwa zina trend sana. Tunaona zimekuwa zikipendwa sana na watu, watu wamekuwa wakiongea sana, wapo ambao wanaongea positive as you know, kuna watu wengine wanaongea negative zao, lakini yote ni katika kuhakikisha tu harakati za kimuziki zinabamba vilivyo. Au Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameweza kutoa au kuweka clear kitu ambacho labda tulikuwa hatukijui sisi, lakini tumepata kukijua hapa, au pengine ulikuwa unakijua lakini hukuwahi hata kuambiwa ya kwamba bwana kuna 1 2 3 kinaendelea. Basi Harmonize leo ameweza kutuambia. Kwanza kabisa, au napenda tu nimpongeze Harmonize kwa wimbo wake huu wa Hujanikomoa. Tunaweza tukaona wasanii wamekuwa wakifanya sana singeli, wasanii wengi kina Mzee wa Bwaxi, kina Dulla Makabila, kina Sholo Mwamba na wengine, Meja Kunta, wazee wa kiki au kiki kubwa kubwa. Lakini pia kwa upande wa Harmonize yeye hakuwa na kiki, tumeshtukia tu vup goma hilo mpaka mtaani. Jamani, kunani Harmonize naye? Na imekuwaje tena Singeli na Harmonize wapi na wapi? Hayo ni moja ya maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza, lakini kiuhalisia kumbe bwana Singeli anaweza kuimba mtu yeyote yule as long as tu ana nia ya kufanya kile kitu, lakini mwenye nia ya dhati ya kuufikisha muziki wetu, product of Tanzania tunasema, yani zao la hapa hapa nyumbani, kimataifa zaidi. Na hilo ya ndo hiyo ilikuwa ni dhamira ya nani? Ya Harmonize. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Harmonize ameweza kuposti video yake hii ya Hujanikomoa, lakini pia akawa ameachia ujumbe huu hapa ukiwa ni wa shukurani, lakini pia kuweka sawa vitu viwili vitatu na vingine. Naenda kukusomea na utauona hapa ambavyo ameandika yeye. Harmonize ameweza kusema hivi: juzi wakati naitoa hii ngoma niliandika I'm taking this sound to the world. Nilisikitishwa na media fulani ambayo walipindisha kauli yangu ili ionekane kama ni neno la kejeli kwa waimba singeli. Binafsi sikupendezwa kabisa. Ukiniuliza kwa nini niliandika hivyo, nitakujibu kwamba 1, natambua heshima na sapoti thamani nayopewa na wananchi. 2, najijua nikiamua kulisimamia swala langu, yaani ikiwa ni wimbo, fujo lake linakuwa kubwa mpaka asiyejua Kiswahili atatamani ajue tu hata kiitikio. 3, nilijua thamani ninayoenda kuiongeza katika muziki huu wa singeli baada tu ya ngoma yangu kutoka, na maanisha tegemeeni au tegemea singeli nyingi kutoka kwa wasanii wengine, mfano ulio hai. Tangu huu muziki wa singeli uanze, hakuna ngoma iliyoshika namba 1 on trend. Hii ni kuupa muziki thamani. Asante sana Team Konde Boy, na maanisha wanajeshi wote mtaani kwa kusimama na mimi. Hashtag Singeli to the world. Lakini pia akawa ameweka emoji za love na zile za power, vile vidole viwili vyamevinyosha juu like peace. Hivyo akaweka love kwa mwanangu, akamtagi mzee wa Bwaxi. Lakini pia akawa ameweka hashtag Manifongo, akawa ameweka @Sholo Mwamba, akawa ameandika pia kwamba RIP, RIP Omar Omari, RIP Dogo Mfaume. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Harmonize Kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kitu ambacho hatukijui, tunaona hapa kamtagi mzee wa Bwaxi, kwa hiyo tutegemee kolabo huenda ya singeli labda inakuja, au Harmonize featuring mzee wa Bwaxi, Harmonize featuring Manifongo, Harmonize featuring Sholo Mwamba, au Harmonize featuring mzee wa Bwaxi, Manifongo na Sholo Mwamba. I say, ikiwa hivyo itakuwa ni watakuwa wameua balaa. Sasa baada ya kuposti hivi bwana, alikuja bosi wetu, bosi wake Jembe ni Jembe, akawa amesema amsha, afu akaweka emoji fulani hivi za moto na akachekelea. Harmonize akaja akamjibu bosi wake akamwambia Uganda maji ni mengi sana. Lakini pia Mr. Eazi akawa amekuja akasema you are too troublesome. Lakini pia Harmonize akaja akawa amechekelea hapa. Kuna watu wengi sana ambao walidondosha komenti zao hapa, akiwemo Sandu. Yeye amesema mambo mengi, itafika hatua utachoka na utapotea. Nyimbo zimejaa majungu, sio kali. Tunasubiri utoe ngoma za maana. Lakini kuna mwingine pia alisema tunachoshwa na caption zako officer. Kuna mwingine akasema hashtag nitakukera zaidi. Lakini pia kuna mwingine yeye aliona nadhani itakuwa ni busara zaidi endapo mimi nikiacha dua zangu kwa Harmonize. Akawa amesema Harmonize_TZ, Mungu akusimamie zaidi. Basi alivyosema huyu, na sisi kama watu wa HBTV tunasema siku zote bwana, sisi tunatamani tuone vipaji vinazaliwa, vinakuwa, vinaendelea, vinafika mbali zaidi, lakini tunatamani tuone mazuri pia kwa ajili ya nchi yetu, kwani tunaamini mafanikio yao mafanikio yetu pia. Hivyo basi na mimi nasema kama hili amelikusudia, Mungu azidi kumtangulia katika utendaji kazi wake, na hilo litakuwa ni jema zaidi kwenye muziki wa singeli, lakini Bongo Flava kwa ujumla. Naomba niwaache kwa kuwaambia tu bonyeza subscribe button ili uungane na hao watu 296 hapo, yani ni 296,000 ambao tayari wameshakuwa jamii yetu ya HBTV, na mimi nakwambia HBTV to the world. Asanteni sana sana. Bye bye.
JHC Beats.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,